Kutoka hapa Turiani A Morogoro tumeweza kuwasili na viongozi wetu wameweza kufika. Ngoja tupate ratiba kwa ufupi imekaaje. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ratiba leo imekaaje kwa upande wenu?
Asante sana afisa habari. Ratiba ya leo itakuwa ni kama ile ya siku zote. Basi kama kawaida tutaanza na utambulisho, tutajitambulisha. Lakini pili tutawapokea wale viongozi waliokuwa madarakani hivi sasa, basi waweze kujiuzulu rasmi kama taratibu inavyoonyesha. Basi tutatoa elimu fupi kwa wanachama kwa ajili ya funzo la zoezi letu la leo. Baada ya hapo tutaanza zoezi la upigaji kura.
Asante sana. Ngoja tuungane na wanachama wetu ndani tuweze kuendelea na shughuli zetu kama inavyohitajika.
Habari za jioni jamani. St. Ignatius kwa maendeleo ya jamii. Asanteni sana. Jamani, mbele yenu hapa ni Tume ya Usimamizi wa Uchaguzi Mkuu mwaka huu 2025. Tumekuja kwa lengo la kusimamia uchaguzi huu ambao nadhani taarifa yake mnayo. Basi tume hii inaongozwa na mimi, naitwa Goodluck Mtweve. Basi naomba na wenzangu wajitambulishe mmoja mmoja.
St. Ignatius kwa maendeleo ya jamii. Kwa majina naitwa Rehema Rajabu Senjoge, ni msimamizi wa Tume ya Uchaguzi mwaka 2025. Karibuni kupiga kura.
St. Ignatius
Kwa maendeleo ya jamii.
SACCOS. SACCOS. Kwa majina naitwa Catherine Augustine Mtweve. Niko hapa kama msimamizi wa uchaguzi wa St. Ignatius SACCOS kwa mwaka 2025. SACCOS.
Asanteni sana jamani kwa kusikiliza utambulisho huo. Basi ningependa niwasomee ratiba fupi ya zoezi letu siku ya leo. Basi baada ya utambulisho kama tulivyosikia, hatua ya pili itakuwa ni kujiuzuru kwa viongozi waliokuwa madarakani hivi sasa. Baada ya hapo tutafata na elimu fupi juu ya upigaji kura siku ya leo. Tutakuja zoezi la kupiga kura lenyewe, kuhesabu kura, lakini tutamalizia na kutangaza matokeo. Nadhani ratiba tumeiona, ni zoezi fupi tu na imani tutaenda vizuri. Basi baada ya kusema ratiba hiyo kuitangaza, naomba twende moja kwa moja kwenye kipengele cha pili, kujiudhuru. Basi nitaomba wale viongozi wote waliokuwa madarakani kuanzia mwenyekiti mpaka mhesabu fedha namba 2, na waomba hapa mbele tutekeleze hilo zoezi. Karibuni. Viongozi wote wamekamilika eh?
Mmoja anauzuru.
Mmoja anauzuru. Sawa, basi jamani, zoezi lilotuweka hapa mbele ni kujiudhuru. Kwa hiyo tutatumia maneno yenu binafsi mtakavyoona, lakini lengo kuu ni kujiuzuru nafasi yako uliokuwa nayo. Tutaanza na mhesabu fedha namba 2. Yupo? Yupo.
St. Ignatius kwa maendeleo ya jamii. Kwa maendeleo ya jamii. St. Ignatius. Asante. Ndugu wanachama wenzangu, kwa majina naitwa Enoch Dastan Mtegeta. Nilikuwa ni kiongozi mhesabu fedha namba 2 ambaye niliteuliwa baada ya viongozi wengine kupanda ngazi. Hivyo nimejiuzuru nafasi hii ili kupisha zoezi la uchaguzi. Uchaguzi safi. Niwatakie uchaguzi mwema.
Mhesabu fedha namba 1.
St. Ignatius. Kwa majina naitwa Aisha Dadi Shemluhu, nilikuwa kiongozi mhesabu fedha namba 1. Mbele yenu nimesimama kwa uongozi uliopo. Shukrani yote kwa kina mama wote wa St. Ignatius na tawi letu. Tupo hapa kwa ajili ya kujiuzuru ili kuendelea na uchaguzi unaofuata. Uchaguzi oye!
Oye. Mhasibu. Mhasibu ana dharura.
Anauzu.
Anauzu. Basi katibu.
Kipila, niliyekuwa katibu wa tawi ama kituo cha St. Ignatius SACCOS, kituo cha Turiani A.
Nimesimama mbele yenu kwa lengo moja la kujiuzuru siku ya leo. Kuanzia saa hii tunaozungumza, sio katibu tena wa tawi letu, naomba nijiuzuru rasmi mbele yenu kwa ajili ya kupisha uchaguzi ambao uko mbele yenu. Asante.
SACCOS. Mbele yenu ni mwenyekiti ambaye nilikuwa kwenye tawi hili toka 2021. Niwashukuru sana ambao tulishirikiana kwa wakati huo mpaka leo kuhitimu hii. Niwashukuru sana kwa mambo yote, hata kama yalikuwa yapo mapungufu, ninawashukuru tulikuwa pamoja. Kwa kusema hayo, leo najiuzulu, si mwenyekiti wa kituo cha Turiani A tena kuanzia sasa. Mungu awabariki.
Asanteni sana viongozi wangu mliomaliza muda wenu, lakini pia ningependa niwape shukrani kwa maandalizi ambayo mmetuandalia. Tunaona mambo yanaenda vizuri mpaka saa hizi, lakini pia kuhamasisha wanachama wenu, naona pia wamejitokeza kwa wingi. Asanteni sana. Basi kipengele kinachofuata ni elimu fupi kwa ajili ya zoezi letu hili la leo tuweze kwenda vizuri. Basi utaratibu utakaotumika ni wa ndio au hapana. Kwa huyu hatupita tu hivi hivi, ila tutapiga kura ya ndio au hapana, na ndio yenyewe itaandika kwa jina lake. Naomba jamani, kabla sijaendelea, hizi ndo fomu zetu za kupigia kura. Hizi kuna mwenyekiti hapa, kuna katibu na kuna mhasibu. Wote tumeziona eh? Kwa nitazifungua moja moja uone mfano wake. Zimefungwa hizi. Kwa hiyo kinakuwa kama hichi kipande kimoja ambacho utampigia kura kiongozi wako. Sasa zipo, tumeona hapa kuna bahasha tatu, maanake kila kiongozi ana karatasi yake. Na hapa inasomeka Maendeleo ya Jamii, St.
Kwa maendeleo ya jamii.
Ignatius.
Sasa kuna wengine darasani hatuwezi kuandika jina, tunafanyaje?
Asante sana. Kwa wale ambao hawawezi kuandika kabisa, basi yupo msimamizi mmoja hapa, utaomba msaada, basi atakusaidia. Ehe, kwa sababu pale kama nilivyosema ni kwa siri, kwa hiyo utakuwa yeye na wewe, kwa hiyo atakusaidia utanani. Asante sana. Kuna mwenye swali mwingine? Asante. Basi nitaendelea sasa.
Pale.
Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Idrisa Ramadhani Kadio, ni mwanachama wa St. Ignatius. Nilikuwa nataka niulize tu kwamba utaratibu ukoje, kwa sababu tunapewa karatasi au yani sehemu ya kupigia, kwamba sehemu ya kupigia ni ipi, kwamba natoka au tunaenda mmoja mmoja au tunafanyaje?
Sawa, asante sana.
Yaani tujue kwamba kama ni kupigia ni pale, utaratibu ukoje.
Sawa sawa. Asante sana.
Sasa akatoka mimi akafuata mwingine, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu mnapokaa makundi makundi mnaweza mkashawishiana.
Sawa. Sahihi kabisa.
Yaani uko na utaratibu mzuri kwamba wewe nenda.
Sahihi kabisa.
Lakini lingine la pili, naona kama karatasi ina maandishi madogo sana.
Hapa ni kwa mbali. Naamini ukiwa karibu yanasomeka.
Nasomeka.
Hebu angalia. Yanasomeka.
Sawa.
Asante.
Haya. Hiyo tu.
Hilo, asante sana. Basi ndio nilikuwa naelekea huko kwa sababu umeniwahi, nitalieleza pia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nimeshawaelekeza jinsi ya hivi vikaratasi vinavyofanya kazi. Tutapanga masanduku yetu pale nje, kuna meza ipo na watakuwa wanaenda wawili wawili ili kwa ajili ya kuokoa muda. Kwa hiyo naomba nikushikie mimi. Masanduku yetu ndo haya. Karatasi niliyoelekeza zipo za kila mgombea na karatasi yake. Kwa hiyo utakapoandika karatasi ya jina la mwenyekiti unayempenda, utaitumbukiza kwenye sanduku la mwenyekiti. Utakapoandika karatasi ya katibu, karatasi ya muhasibu vile vile kwenye sanduku la muhasibu. Baada ya hapo basi kwa hiyo tutatoka nje, kwa tutaanza, nadhani tutaanzia hapa mbele, tunaenda hivyo hivyo nyuma, tunaenda kupigia kura zetu pale nje. Basi naomba mnisaidie nje.
St. Ignatius. Swali langu linalenga kwenye mfumo wa kwenda kupiga kura. Je, mpiga kura anapewa karatasi za nafasi zote tatu au anapewa nafasi kwanza moja ndipo nyingine itafuata?
Asante sana, swali zuri sana. Mpiga kura atapewa karatasi zote tatu.
Umenitengenezea nafasi, umenipanulia hema,